Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Hapa suala la kwanza lililoulizwa masala ni kama haya: mtu miskini hakufunga Ramadhani nyingi na sababu ni kuendekezwa na wazazi wake. Wazazi walikuwa hawamsimamii katika upande wa dini, mpaka kuja kuwa mkubwa ndio akasoma akaelewa kwamba katika dini haifai mtu kutofunga. Katika Uislamu saumu ya Ramadhani ni lazima, na kuwa mtoto hufundishwa kufunga kuanzia miaka 7 na hulazimishwa kufunga ikiwa aonekana kwa miaka 10. Ama amefundishwa hakufundishwa, ikifika miaka akishakubalighi ni lazima afunge. Na kama ni lazima afunge, ni lazima asome namna ya kufunga. Ni mtu wa kufunga ni vipi na atakiwa afunge vipi na ni mambo gani yanachangua saumu. Yeye hakusomeshwa, yeye hakujisomesha mpaka amekuwa mkubwa ndio kuwa na hima na dini, akaelewa kuwa kumbe mimi nina saumu za miaka mingi sikuifunga, na kuwa matatizo si mimi, wazee wangu wameniendekeza, yani wamenishauza. Sisi huku kwetu sema kushauzwa, mpaka imerundikizana madeni ya saumu. Nini hukumu yake? Kwanza tutakwambia hukumu, wazazi wana madhambi. Mzazi yoyote jamanini ambaye hakusimama na jukumu la kulea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa na kile anachokichunga. Baba ataulizwa, hangeitwa baba ila ana watoto. Mama hakuitwa mama ila ana watoto. Mume hakuitwa ila ana mke. Mke hakuitwa ila ana mume. Kila mmoja ni mchunga kwa mwenzake, kwa maana amwangalie maslaha yake ya dunia, na kabla ya kuangalia dunia mwanzo katika hayo maslaha yaangalie ni maslahi kwa akhira. Chochote ambacho kwamba hakitokuwa ni maslahi ya akhira ukawafanyia watoto wako, ujue watakuja kushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea, yu'maru birajulin ila aljanna, ataamrishwa mwanamume ende peponi. Fa idha bisautin waraa, akistahamaka anasikia sauti nyuma yake inasema, ya rabbana iktusana min hadha dhalim, e Mola wetu tuchukulie kisasi kwa dhalimu kama huyu. Yani sauti inatoka nyuma yako inaomba wanaomba kisasi kichukuliwe juu yako wewe. Kisasi hicho wewe ukifikiria, mimi sijamuua mtu, mimi sijampiga mtu, mimi sijamnyang'anya mtu, mimi sijamdhulumu mtu, mimi sijampokonya mtu, uzunguke uangalie ni mtu gani huyu katokeza leo kaja kadai haki ambayo kwamba mimi sijamtekelezea. Umuone ni mke wako na ni watoto wako, uwaulize kuna haki gani mimi kuna dhulma gani sisi mimi nimewadhulumu. Mimi sikuwapa maisha yaliyokuwa bora, sikuwajengea nyumba nzuri nzuri, sikuwanunulia magari mazuri, yani sikuwapa maisha bora. Kwa lugha ya sasa ndo hayo, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na speed, sikuwapa medical cover nzuri, sikuwasomesha skuli nzuri nzuri, sikuwatafutia kazi nzuri nzuri. Mke na watoto watamwambia ni kweli ya Rabbi, hizo zote aliyotupa, lakini hakutufundisha katika dini yako, hakutufundisha katika kukuabudu wewe itakiwavyo. Sisi tulikuwa hatujui ibada kwa ajili ya kuendekezwa na yeye, kwa ajili ya kushauzwa na yeye. Yeye alikuwa hana umuhimu, yeye alikuwa hatazami umuhimu wa ibada juu yetu sisi. Hilo muhimu yeye huyu alikuwa hatulei, alikuwa anatufuga kama mtu anavyofuga mnyama. Unajua kuna familia nyingine haziwalei familia yao, inawafuga. Kuna tofauti baina ya kufuga na kulea. Mtu akimfuga mnyama huwa hana haja yule mnyama kumpa maneno kumpa malezi mazuri, kumfundisha tabia nzuri, kumfundisha namna ya kuabudu. Muhimu ampe chakula tu. Na ndio watu wengi leo watoto wao muhimu wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanalala vizuri, wana good health, wana afya nzuri, ashaona ashatimiza. Lakini suala tuulizeni, wanao dini nzuri? Wallahi wewe mama, wewe baba unaonisikiliza, ikiwa watoto wako hujawapa dini nzuri, wape utakacho kukupa, watakwenda kukushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza hili tulielewe kwamba wao wazazi watahukumiwa kwa hili, na wewe mume usiseme ni juu ya mzazi wake. Mzazi ataulizwa kuanzia ujanani mpaka kubali, mpaka kuolewa na wewe. Ulipomuoa wewe, jukumu lako wewe, muulize, hudaiwi Ramadhani? Wajua kufunga Ramadhani? Wajua kutawadha? Wajua kuswali? Wajua kujitahirisha? Wajua kuoga janaba? Haya ni majukumu ya mume juu ya mkewe, sio umesoma skuli mpaka wapi, sio la, ni lazima tuyahakikishe haya majukumu tumeyafanya kwa namna yatakiwavyo, wa ila itakuwa ni matatizo kwetu sisi. Sasa na wewe ambaye kwamba wazazi wako hawakukuangalia vizuri itakiwavyo, sasa umejua kumbe mimi nilikuwa siswali, kumbe mimi Ramadhani nilikuwa sifungi, nifanyeje? Lazima uzilipe zile swala hukuziswali, hazisameheki, hazisameheki mpaka uziswali. Zile swaumu ambazo hukuzifunga hazisameheki mpaka uzifunge. Funga kidogo kidogo, funga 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 mpaka umalize. Wao wana dhambi na wewe kujua usipofunga dhambi unazo. Wao wana dhambi, wewe hupati zile dhambi kwamba hukufunga kwa sababu ulikuwa hujui, lakini sasa umejua, ni jukumu lako kuzilipa. Jamanini, tuwe ni wa kweli na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wewe babako alichukua pesa zako udogoni akamkopesha mtu, kuwa mkweli hebu. Baadaye wewe kwa ukubwani ukaja kujua kwamba mtu fulani walikuwa alipewa pesa zako, lakini wazazi hawakukuelezea. Utalalamika, seme basi madamu wazazi wangu hakunambia basi sina haja nazo. Utasema si haba, alhamdulillah, Mungu awabariki wazazi wangu, utazifuatilia. Na sasa ujue hiyo ibada ni manufaa kwako wewe, si manufaa kwa wazazi. Hiyo ibada ni manufaa kwako wewe, si manufaa kwa wazazi. Kwa hiyo wewe ikamilisha hiyo ibada, irekebishe hiyo ibada, ilipe hiyo ibada. Kila upungufu ambao katika dini ulikuwa watakiwa ufanye hukuufanya, ni juu lako wewe sasa ukamilishe, ufanye kwa njia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ni lazima ulipe hiyo saumu. Wanazuoni wamekhtalifiana, je, itakulazimu fidia? Kuna wanaosema lazima fidia. Kwetu madhhabu ya Imam Shafi, kila saumu ikifikiwa na mwaka ina fidia, yani ina penalty. Mathalan, misikufunga Ramadhani ya mwaka jana, mpaka Ramadhani hii mmekumbuka, mi mwaka jana nadaiwa siku tatu, nitalipa zile siku tatu na vibaba vitatu, kilo 1.5. Lakini mi nikakumbuka hii ni 2021, nikikumbuka 2011 siku nadaiwa siku tatu au siku moja, nitakwambia 2011 2012, hesabu miaka mingapi mpaka sasa? Miaka 10. Kila mwaka ukiingia ni nusu kilo. Ikija mwaka wa pili ile nusu kilo ile iongezee tena nusu kilo, kilo. Ile iliyopitiwa na miaka miwili utaitolea kilo. Ile iliyopitiwa na miaka moja nusu kilo. Ikiwa miaka mitatu kilo 1.5. Ikiwa miaka minne kilo 2. Kila mwaka ukiongezeka plus plus nusu kilo. Yani na saumu ya miaka minne. Mimi na saumu ya miaka minne nadaiwa, na saumu ya miaka mitatu nadaiwa, na saumu ya miaka miwili nadaiwa, na saumu ya mwaka mmoja nadaiwa. Siku moja moja. Ile ya siku moja ya mwaka mmoja utatoa nusu kilo. Ile ya siku mbili ya miaka miwili siku moja utatoa kilo. Ile miaka mitatu utatoa kilo 1.5. Ile miaka minne utatoa kilo 2. Yaongezeka ile penalty, kile ikipitia miaka penalty yazidi kwako wewe. Kwa hiyo mwanzo kufunga, pili plus penalty, nao ni kibaba fidia. Wewe na zuoni nyingine akasema la, utalipa tu, hakuna fidia, lakini kwa kutoka shakani, na ikiwa una uwezo toa fidia ili usipate balaa kesho siku ya Kiyama. Afadhali uwe na deni, afadhali ukose kula lakini usiwe na deni kesho siku ya Kiyama. Naam.